Ninaomba leo nitaanza kufundisha somo la biashara za utawala. Watu wengi hawajui kama kuna biashara za utawala zinaendelea ulimwenguni, wengi hamjui. Na ndio maana ukifika wakati wa manunuzi watu wengi wamekuwa wakiuzwa na wengine wananunuliwa na wengine wanauza na wengine wananunua. Mambo haya yapo na hakuna ambacho hakinunuliki, hakuna ambacho hakiuziki. Kila kitu kinauzwa na kinauzika, ila nategemea nani anayenunua, nani anayeuza, inauzwa kupitia kitu gani, inauzwa kupitia nini. Hakuna mwanadamu asiyenunulika, wanadamu wote wananunuliwa, wote wote, ila nini kinamnunua mwanadamu? Nini hicho? Na kabisa ipo kibibilia. Sasa hata pia utawala pia unanunuliwa. Ndio maana Mungu akikuita kwamba wewe utakuwa mtawala, utakuwa mfalme, utakuwa kiongozi mkuu, jambo la kwanza kabisa lazima ufikirie biashara, lazima. Hebu tu leo niongee haya mambo magumu, kwa sababu ili niwasaidie baadhi ya watu, kwa sababu ninyi hamjui, kila siku mnashindwa kwa sababu wenzenu wanajua kununua, wanajua kufanya biashara, na kabisa ipo kimaandiko. Naomba nianze na kusoma hili andiko hapa, si mimi naongea hapa, bali ni Yesu, na baada ya hapa tutaenda hapa ubaoni kabisa nikuonyeshe. Anasema kwenye kitabu kile cha Mathayo sura ya 13, nitaanzia mstari wa 44 alafu nitaishia mstari wa 46 au hata 47. Naomba unisikie vizuri hapa ninapokusomea. Huyu ni Yesu ndio anazungumza. Anasema tena ufalme wa mbinguni, anasema umefanana na hazina iliyositirika katika shamba ambayo mtu alipoiona alificha, na kwa furaha yake akaenda akauza alivyonavyo vyote, akalinunua lile shamba. Unaona eh? Kuna mtu kabisa ameona shamba lina hazina ndani yake, akaenda akauza vyote alivyokuwa navyo, alafu akaenda akanunua lile shamba. Niliwaambia tafsiri ya shamba ni jamii, ni jamii. Yesu hapa anaongea kwa mafumbo. Niliwaambia, anasema kwenye Wakorinto kwamba ninyi ni shamba la Bwana na jengo la Mungu. Maana yake shamba ni watu au ni kanisa. Kanisa ni kundi la watu, watu ni jamii. Kwa hiyo kuna mtu kabisa ameiona jamii, jamii hii ina hazina fulani, akaenda akauza alivyokuwa navyo ili aje ainunue hii jamii. Kwa nini? Kwa sababu ufalme ndani yake kuna jamii. Ndio maana nasema hivi kwamba ufalme wa mbinguni umefanana na hazina iliyositirika. Ni watu wa Mungu ambao wapo katika ufalme wa Mungu, wao ni hazina. Kuna mtu aliwaona tu akaenda akawanunua. Sijaongea mimi, Yesu. Yesu. Naenda mstari wa 45, mfano mwingine anatoa hapa Yesu nasema tena ufalme wa mbinguni umefanana na mfanyabiashara, business, mfanyabiashara mwenye kutafuta lulu nzuri, naye alipoiona lulu moja ya thamani kubwa, alikwenda akauza alivyonavyo vyote akainunua. Umeona, lulu ni kitu ambacho kina thamani. Kwa hiyo ufalme wa mbinguni pia unafanana na thamani, kwamba ni kitu ambacho kina thamani kubwa sana. Mtu alivyoona akaacha vyote, alafu akaenda akanunua. Sio akaenda akapokea, akaenda akafanya biashara.
Ipi? Ya kununua. Na nafungua kodi leo hapa watu mwelewe. Nafungua leo mabano hapa watu muweze kuelewa kwamba watu wanauzwa, watu wananunuliwa, mpaka watumishi wa Mungu, mpaka wachungaji, mpaka maaskofu, madhehebu haya, dini zote zinauzwa na kabisa, zinauzwa na kununuliwa kabisa, biashara zinaendelea na nyinyi hamjui. Nawafungulia kodi hapa mwelewe. Naenda mstari mwingine, mstari ule wa 47 anasema tena ufalme wa mbinguni umefanana na juya lililotupwa baharini likusanye samaki wa kila namna. Anasema hata lilipojaa walivuta pwani, wakaketi, wakakusanya walio wema vyomboni, bali walio wabaya wakatupwa. Kanuni za kufanya biashara. Huyu ni Yesu. Huyu ni Yesu. Anasema Mkristo lazima ujue namna ya kufanya biashara, kufanya business. Hapa naongea in general, alafu nitakuja niongea hapa biashara za utawala zikoje, maana nyinyi hamjui hata yale ambayo juzi hapa yametokea haya ya watu kufa, biashara zile. Ndio maana mimi nikawa nawazuia watu msiende, msiende hii biashara hii. Nyinyi mmeingilia biashara za watu kichwa kichwa, hamjui kinachoendelea, kwa sababu biashara maana yake ni mbadilishano wa thamani. Anafanya biashara, lengo lake apate faida ya thamani. Watu wote ambao pia walikuwa wanahamasisha maandamano, wote ndani yao wangefanikiwa, kuna faida wangeipata, sio bure, sio bure. Na hata pia wale ambao walikuwa wanazuia maandamano na wenyewe hivyo hivyo, kuna faida wanaipata. It's all about the business, ni biashara zinaendelea. Nitafundisha vizuri hapa na mtanielewa. Nitakuwa hapa na madarasa ya utawala hapa na mtanielewa tu vizuri mambo ikoje, kimaandiko iko hivyo. Sasa njoo tuangalie mpaka kanisa pia linanunuliwa. Aya, sikiliza hapo, Matendo ya Mitume sura ya 20 na kusomea mstari wa 28. Ninyi hamjui haya mambo yanavyokwenda. Ndio maana Mungu ameniweka hapa nikae kama baba, alafu nitoe uhusia hapa wa kimafunzo. Nisikilize, anasema hivi jitunzeni nafsi zenu na ile kundi lote nalo ambalo Roho Mtakatifu amewaweka ninyi kuwa waangalizi ndani yake. Anasema mpate kulilisha kanisa lake Mungu alilolinunua. Mungu anafanya biashara ya kununua kanisa. Anasema alilonunua kwa damu yake mwenyewe. Najua mimi ya kuwa baada ya kuondoka kwangu mbwa mwitu wakali wataingia kwenu walishambulie lile kundi. Mungu alimtoa mwanawe wake Yesu Kristo ili anunue kanisa. Anawaambia sasa waangalizi wake, jamani, basi kundi hili mlichunge, maana mimi Mungu nilimtoa mwanangu ili kuwanunua ninyi. Sasa nishanunua hawa watu, watunzeni, maana kuna mbwa mwitu. Business, biashara. Mungu anafanya biashara hapa. Sijaongea mimi, sijaongea mimi, Biblia. Na ndiyo maana mataifa yote duniani yaliyofanikiwa ni kwa sababu wamejua kununua, wanafanya biashara, wanauza na kununua. Kaiangalie China, ni super power country. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya biashara. Kaiangalie Marekani, a super power nation au country. Kwa sababu gani? Biashara. Kaiangalie Russia, biashara. Kaangalie UK, biashara. Vita kati ya Russia na nani hawa na Ukraine, biashara. Is all about a business. Kila kitu ni biashara, biashara, biashara. Sasa wewe Mkristo mwenzangu, unatakiwa uwe na akili, ujue kwamba hivi katika ulimwengu kuna biashara zinaendelea. Sasa hapa sema hivi kuna biashara za siri na za wazi. Kuna watu kabisa wanauza biashara, wanafanya biashara kwa siri, wengine kwa uwazi.
Anasema ameona shamba ambalo limesitirika, limefichwa, akauza alivyo navyo, alafu akaenda akalinunua kwa siri. Jamii inauzwa kwa siri au kwa wazi, ni hivyo, sio mimi, biashara. Ndio maana Mungu akikwambia utakuwa mfalme katika taifa, utakuwa kiongozi au rais, kitu cha kwanza kabisa fikiria business, fikiria kununua. Sijaongea mimi, Mungu mwenyewe kamtoa Yesu ili anunue watu. Mungu, yani media transaction pale haikuwa pesa, imekuwa damu ya nani? Ya Yesu. Kuna watu kabisa wanaununua utawala kwa kupitia kumwaga damu za watu, na kabisa utawala wanachukua. Kwa nini? Business ipi ya damu? Kwamba hapa tunachukua kwa damu, hapa tunachukua kwa viti. Okay, naomba kabla sijaendelea, twende kwanza pale ubaoni, tuanze kwanza na kujifunza mambo ya utawala yakoje, alafu nikuonyeshe utawala wa Mungu unavyokwenda, alafu njoo kuja tuangalie hapa duniani watu wanafanya nini. Twende sasa. Naomba leo kwanza tuanze na msingi, alafu kipindi ambacho kinafuata nitaanza kuchambua moja baada ya nyingine, alafu nitakwambia watu wananunuliwaje au utawala huwa unanunuliwaje. Nisikie vizuri hapa, alafu nitakusaidia wewe ambaye una ndoto za kuwa kiongozi au wewe ambaye tayari ni kiongozi kwenye jamii yako, nikufundisha hapa jinsi mambo yanavyokwenda, alafu utaelewa vizuri. Nataka nikufundishe hapa, inaitwa Godship Domain Hierarchy, kwa Kiswahili mtiririko wa utawala wa Mungu. Nimeitoa wapi hii? Nimeitoa kwenye kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ya 4 mstari wa kwanza hadi wa 11. Jinsi mtiririko wa Mungu ulivyo, uko hivi unavyoona hivi hivi, uko hivi. Anasema, na mara nalikuwa katika Roho, tazama kiti cha enzi kimewekwa mbinguni, na mmoja aliketi juu yake, na yeye aliyeketi alionekana mithili ya jiwe la yapsi na akiki, na upinde wa mvua kuzunguka kile kiti cha enzi. Kwa cha kwanza akaona mbinguni kuna enzi, kuna kiti cha enzi. Alafu ya pili anasema mstari ule wa 4, na viti 24 vikizunguka kile kiti cha enzi. Kwa kiti cha enzi kuna viti 24 au viti vya wazee viko hapa. Kwa nini hapa nibadilisha? Kwa sababu ukija kimajukumu baada ya enzi, kiti cha enzi wanafuata wenye uhai wanne, alafu wazee, alafu malaika. Naomba tu kwa sababu ya muda hapa nisisome, wewe kwa muda wako soma, alafu utaona kule mbinguni au utawala wa mbinguni au mtiririko wa utawala wa mbinguni kuna hiki kiti cha enzi ambacho ndiyo tunakiita Mungu, na yule aliyeketi kwenye kiti hiki cha enzi ana muonekano mithili ya jiwe la yapsi na akiki, kwamba anayepaswa kukalia hichi kiti hapa anatakiwa awe jiwe la yapsi au la akiki, mithili ya jiwe la yapsi au akiki. Nitaongea mbeleni. Alafu kuna wenye uhai wanne wana sifa zake. Sifa ya kwanza ya hao wenye uhai wanne, wana macho mbele na nyuma, yaani kila mahali wana macho. Ukija kutafuta nani wenye macho, utagundua ni viongozi au kuna uongozi, sababu kiongozi lazima awe ana maono, awe anaona, lakini uhai ni kuishi. Kwa hiyo kabisa utagundua katika mtiririko wa utawala wa Mungu anaanza Mungu ambaye huyu Mungu ndiyo mmiliki wa vyote. Alafu baada ya hapo wanafuata hawa unafuata uongozi na viongozi. Sifa ya kiongozi na viongozi katika Mungu lazima awe activist, yani lazima awe mwanaharakati, yani kiongozi mwenye uharakati ndani yake, yani ni wenye uhai wanne, alafu wana macho. Kumbuka neno uhai kibibilia ni uzima. Uzima maanake ni kuishi. Kwa ukija kuleta kimwili utagundua maisha ni kufanya kazi, ni activity, ni mtu anayefungulia vitu na kufunga. Kwa hiyo ni kiongozi ambaye Awe ana haiba ya uharakati viongozi. Alafu kuna wazee 24, sio watatu, 24. Hawa ni wasimamizi, ni usimamizi na wasimamizi. Alafu kuna malaika, jeshi la Mungu hili. Hii ikishaishia hapa, kinachofuata sasa ni wafuasi wanaofuata malaika, wanaofuata wazee 24, wanaofuata wenye uhai, wanaofuata enzi. Panakuwa na wafuasi na mashabiki wanaoshabikia enzi, wanaoshabikia uhai, wanaoshabikia wazee, wasimamizi hawa, wanaoshabikia malaika. Lugha nyingine, kuwe na wafuasi wa Mungu wanaofuata Mungu, kuwe na wanaomshabikia Mungu, kuwe na wafuasi wa viongozi wa Mungu na wanaoshabikia viongozi wa Mungu, kuwe na wafuasi wanaofuata wasimamizi wa kimungu, lakini pia kuwe na wanaoshabikia wasimamizi wa kimungu, lakini pia kuwe na wafuasi wa jeshi na wanaosimamia jeshi, wafuasi. Baada ya wafuasi, wanaofuata ndio ulimwengu na walimwengu, ambako ulimwengu na walimwengu hao tunaita ni zana hizi au ni material. Ukitaka kufanya uumbaji unakuja wapi? Kwenye ulimwengu na walimwengu, huku chini huku. Hapa kwenye wafuasi na mashabiki hawa ni kodi. Jeshi wao wanakuwa ni shuruti au amri, kamanda au komandi, shuruti. Wanakuwa ni shuruti au wanakuwa ni kamanda hawa. Alafu hawa wafuasi wanakuwa ni kodi, wanakuwa ni kodi. Alafu kija kwenye ulimwengu na walimwengu, yani ulimwengu maanake ni vyote ambavyo vinapatikana katika uwepo huo. Kwa hiyo vile vitu ambavyo pale unavipata ndio tunaita nini? Material au ni zana, zana zako hizi. Alafu baada ya hapo unakuja katika utupu, hewa, pumzi hii, hewa, utupu. Alafu unakuja katika space au uwazi. Basi ndio inaishia hapa, ambako space ndio ni maeneo yale ambayo hayana chochote. Kwa hiyo inaanza space au inaanza space, unakuja utupu kwa maana ya hewa, ulimwengu na walimwengu, wafuasi, malaika, wazee, uhai na Mungu. Ndio mtiririko jinsi huu ulivyo. Iko hapa kwenye Ufunuo wa Yohana hii, iko hapa. Sijatoa kichwani mwangu hii, sijatunga hii, sijafundisha shuleni, ipo kwenye Biblia hapa, iko hapa. Sasa yule anayekaa hapa ana majukumu yake, yule anayekaa kwenye uhai wa nne ana majukumu yake, wazee wana ya kwao, malaika au jeshi lina majukumu yao, hawa wafuasi pia wana ya kwao. Ndio maana pia kuna watu kabisa nikiongelea vitu fulani kwa sababu ni wafuasi wa shetani na washabiki, hata niongee pointi iwe vipi itapingwa tu. Kwa sababu gani? Ni wafuasi wa enzi yao, wa enzi yao, ni wafuasi wa viongozi wao, ni wafuasi wa vyama vyao. Niache huko, Bwana asifiwe sana. Sasa mojawapo la jukumu la huyu aketiae kwenye enzi ni kufanya biashara hapa juu. Biashara ziko hapa juu. Biashara anafanya Mungu, si hao wenye uhai, si wazee, hapana, sio malaika, wala sio wafuasi wala walimwengu wala utupu wala space au wazi, no, hapana. Anayefanya biashara ni huyu, na biashara zipo katika makundi mawili. Kuna biashara za siri na za wazi. Amesema kwenye Mathayo pale 13, shamba lililositirika ambalo limehifadhiwa, ambalo limefichwa, anafanya huyu hapa. That's why Mungu akamtoa Yesu kuja kununua wafuasi, hawa wafuasi, kuja kununua hao wenye uhai, apate watu wenye uhai, apate wasimamizi, yani apate viongozi.
Sikiliza hapa huu mstari ambao naurudia hapa ili kuonyesha kwamba biashara hazifanywi huku chini, zinafanyiwa hapa juu. Anasema hivi, jitunzeni nafsi zenu na lile kundi lote nalo ambalo Roho Mtakatifu amewekwa nanyi kuwa waangalizi, hawa waangalizi wazee, kuwa waangalizi ndani yake, mpate kulilisha kanisa lake Mungu alilolinunua kwa damu yake mwenyewe. Kwa hiyo Mungu alinunua kundi, kusanyiko kwa damu yake mwenyewe. Ya nani? Ya Yesu. Nani amefanya uuzaji? Mungu. Mungu hapa kwenye kiti cha enzi. Sasa ukija hapa duniani, viti vya enzi hivi Mungu anawapa watu wake sasa wakalie. Ndio maana kuna mtu kabisa yeye anapewa kiti cha enzi cha Mungu duniani, labda kwenye biashara au kwenye uchumi au kwenye siasa au kwenye utawala, popote pale kuna mtu anapewa kiti cha enzi cha Mungu. Kazi yake ya kwanza kabisa ni kufanya biashara, ni kufanya manunuzi. Kazi ya pili ni kufanya uumbaji, maana Mungu ni muumbaji. Ukikaa kwenye kiti cha enzi cha Mungu lazima ufanye creation, ufanye uumbaji. Cha tatu, lazima umiliki, lazima umiliki na umilikishe mifumo. Ndio kazi za huyu wa juu hapa, namuita CEO, mkurugenzi kwa lugha ile ya kibiashara au lugha zile za administration za serikali, namuita nyinyi CEO. Kwa Mungu hii ni enzi sasa, ambako huyu mtu ana majukumu matatu tu basi. La kwanza, lazima afanye biashara. Sasa kuna jamii ni za kununua kwa njia gani? Fuatilia video inayofuata. Sasa nitaongea vizuri sasa, maana hapa watu wengi hapa akili zimeenda kwenye hela. Hapana. Watu wengi mnajua kwamba biashara ni sio pesa tu. Ndio maana kuna mtu ni mwema, ngoja siku apate uongozi, anabadilika, anafanya mengine. Naomba leo niishie hapa kwanza, alafu kipindi kijacho nitaongea vizuri hapa. Sasa naomba niongee hapa kwa kumalizia, alafu kipindi kijacho nitaongea kwa undani zaidi. Kama pia hujaelewa vizuri haya ambayo nimezungumza, nafikiri kipindi ambacho kinakuja nitakuwa nikieleza na utaelewa vingi sana. Usiwe tu na haraka, twende taratibu. Kazi mojawapo ya watumishi wa Mungu, sisi ambao tumepewa kiti cha enzi cha Mungu hapa duniani, ni kuhakikisha kabisa Bwana anapata watu wengi hapa duniani, nafsi za watu zinamwelekea Kristo au zinamwelekea Mungu, na utawala wa Mungu ushuke hapa duniani au ufalme wa Mungu uje hapa duniani. Ndio kazi yetu. Mwinjilisti ni sawasawa na mtu anafanya marketing, wale ambao mmesomea mambo ya masoko au wale ambao ni makonda wa daladala, kupiga debe Kariakoo, Kariakoo, Kariakoo au Morombo, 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 wale ndio wainjilisti wale, kwamba wanafanya biashara. Yaani hapa naongea lugha hii ya kwenu ya duniani hii, lakini kiroho tunasema huyu ni mwinjilisti, anapeleka habari njema za kuelekea wapi? Mbinguni. Mpiga debe yeye anapiga debe kwamba gari hili linaelekea wapi? Labda Kariakoo, au inaelekea Tukuyu, au inaelekea Himo, au inaelekea kwa Morombo. Sisi wainjilisti wao ni kupiga debe kwamba haya bani, tunaelekea wapi? Mbinguni. Zote zile ni kwa ajili ya kuvuna nafsi za watu, watu waanze kumwelekea Mungu. Business, business, biashara. Ndio maana Yesu akusema anasema ufalme wa mbinguni umefanana na mfanyabiashara. Na mfanyabiashara maana yake kuna principle za manunuzi na uuzaji zipo, lakini kibibilia haziendi kwa pesa. Hapana. Ndio maana sisi wa Kristo tunawasaidia watu tena kabisa. Anasema kwenye ile kwenye Warumi 15:26 anasema imewapasa watu wa Makedonia na Akaya kufanya changizo kwa ajili ya masikini walio takatifu walioko Yerusalemu. Kuna watu ni masikini lakini ni watakatifu, tuwachangie hawa watu ili wawe imara katika Kristo au katika Mungu. Tunawasaidia watu ili wamwelekee Mungu.
Tunawaombea watu magonjwa yao wapone ili wamwelekee Mungu. Tunaombea watu kiuchumi wafanikiwe ili wamwelekee Mungu. That's why mtumishi yote ambaye anajua haya mambo hawezi kumwombea mtu ambaye hataki kumwelekea Mungu, hata iweje. Hatuombeagi, hatukuombei kiuchumi ushike pesa alafu mwache Mungu. Kabisa hatukuombei. Hatukuombei magonjwa yako upone ili ukafanya maovu kabisa, huwa hatukuombei. Ila tukiona tu huyu mtu ana mwelekeo wa kimungu, moyo wake ni wa kimungu, anatufaa, tutamuombea, tutafunga ili apone, amwelekee Mungu. That is business. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo ile media transaction, kile kitu ambacho ni cha kati ambacho huwa kinatumika kuweza kutransact, yani kufanya mbadilishano kwa Mungu. Sasa viko vingi, nafikiri kipindi ambacho kinakuja nitavielezea. Ukija kimwili kufanya manunuzi lazima utumie media ambayo ni nini? Ni pesa, kitu cha kati ambacho ni pesa, 10,000, 20, 30, dola, paundi, kwacha, utumie hizo. Kwa Mungu sisi sio hizo, kuna vingine nafikiri nitavielezea. Sasa ukija kwenye biashara za utawala pia kuna vitu huwa vinatumika kununua. Mojawapo ni damu, mojawapo ni blood, damu ni damu. That's why juzi nikawa nazuia watu, msiende nyinyi, mtakuwa media transaction. Nyinyi msiende, msiende kule, kwa sababu ile damu tu pale ikimwagika tayari ule utawala kiroho kuna mahali unaelekea. Maana Yesu alishakufa akamwaga damu yake ili sisi tununuliwe twende wapi? Kwa Mungu. Ikimwagika damu ya haki, sio ya uovu, ujue kabisa utawala una shifti kutoka kwa Mungu kumwelekea shetani. Ndivyo ilivyo. That's why nilikuwa na kabisa nazuia damu isimwagike, hata ya mtu mmoja isiende, ili iweje kuzuia utawala usije ukashifti. Lakini matokeo yake na wachungaji wenzangu kabisa wanasapoti maandamano na watu wameenda kufa kule. Si mpango wa Mungu watu kuuawa kabisa, sio. Mimi nawaambia kabisa, msijione ma heroes, mashujaa kwamba mmewaambia watu waende kule waandamane alafu wafe. Kwamba sisi ndio tuna ushawishi mkubwa wa kijamii, alafu mtu ambaye ana ushawishi wa kijamii ni yule ambaye anaokoa watu, sio watu wamekufa. Sasa hivi hapa tunalia. Mimi leo hapa nilipa na misiba hapa, na wanangu hapa wamefiwa, na mwanangu mmoja yuko hapa Makuyuni kafiwa na watu watatu, mwingine Kagera kule kafiwa na mtoto, na watu wengi hapa. Lakini yote haya ni hawa hawa mapasta wenzangu hawa. Unaambia watu msipeleke watu huko, mnawauza watu kuzimu, msipeleke, mwapeleka kule.